Nasema kwamba hivi ndivyo jinsi mwanamke alivyowapata wazazi wake halisi katika mtandao wa Facebook baada ya miaka 40. Tamona Modrize alifikiri kwamba wazazi wake halisi wanaweza kuwa ni watu wengine. Akiwa na mawazo hayo, akashusha pumzi ndefu na kupiga namba ya simu. Alitaka kumpata mwanamke ambaye anaweza kuwa ni mama yake halisi. Kwake mawazo hayo yalionekana kama ni ndoto mbaya. Lakini kilichomshangaza mwanadada huyo ni ile hali ya ubaridi pamoja na hasira ya yule mwanamke katika upande wa pili wa simu. Alianza kupiga kelele na kulia akisema kwamba hakuwahi kupata mtoto na hataki kuzungumza na mimi. Mwanadada huyo alisema. Majibu yake yalinishangaza zaidi kuliko yalivyonikasirisha. Nilikuwa tayari kwa lolote, lakini majibu yake yalikuwa ni zaidi ya vile ambavyo ningeweza kufikiria. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 40 alijua alipompigia simu mama yake mnamo Agosti kwamba huenda hataki anakwambia arudishwe maishani mwake. Lakini Tamona hakukata tamaa kirahisi hivyo. Alitaka kujua jinsi alivyolelewa na anakwambia alichotaka kujua baba yake ni nani, siri ambayo mama yake pekee ndiye angeweza kumwambia. Mwanadada huyo alianza kumtafuta mwaka wa 2016 akiwa anasafisha nyumba ya mama yake. Alishangaa kupata cheti cha kuzaliwa. Jina la Tamuna liliandikwa katika nyaraka hiyo, lakini tarehe yake ya kuzaliwa haikuwa sahihi. Hii anakwambia ilimfanya ashuku kuwa anaweza kuwa ni mtoto wa kulea. Baada ya kufanya utafiti, alianzisha kikundi cha Facebook I'm Looking kwa matumaini ya kupata wazazi wake waliomzaa. Pia anakwambia alifichua ulanguzi wa watoto huko Georgia na kubadilisha maisha ya makumi ya maelfu ya watu kwa miongo kadhaa. Wazazi anakwambia walidanganywa wakidai watoto wao wamekufa, lakini watoto wachanga wakiuzwa. Tamuna ni mwandishi wa habari ambaye ameunganisha mamia ya familia kupitia kazi yake. Anakwambia bado hajafichua siri ya maisha yake ya zamani. Anadhani yeye pia huenda alitekwa nyara akiwa mtoto. Nilikuwa nashughulikia kesi, anakwambia hii kama ni mwandishi, lakini pia nilikuwa ni kusudi langu binafsi, alisema. Alianza msako huo kuelekea katika majira ya joto. Wakati huo alipokea ujumbe kupitia ukurasa wake wa Facebook. Mtumiaji huyo ambaye anaishi katika vijiji vya Georgia alidai kuwa anamjua mwanamke ambaye alikuwa ameficha ujauzito wake na alijifungua huko Tbilisi mnamo Septemba mwaka 84. Tarehe ya kuzaliwa ambayo mtu huyo alichapisha ililingana na tarehe ya kuzaliwa ya Tamuna ambaye alichapisha katika mitandao ya kijamii. Mwanaume huyo aliamini kuwa mwanamke huyo ndiye mama yake Tamuna. Jambo lingine muhimu ni kwamba pia alimpa Tamuna jina lake. Tamuna alianza mara moja kumtafuta mtandaoni, lakini hakuweza kupata chochote. Aliamua kutuma ombi katika mtandao wa Facebook kuwauliza watu kama kuna ambaye anamfahamu. Mwanamke mmoja alijibu haraka, alisema kwamba mwanamke aliyeficha ujauzito wake ni shangazi yake, lakini alimwomba Tamuna aondoe chapisho hilo na akakubali kupimwa DNA. Wakiwa wanasubiri majibu ya DNA, Tamuna aliwasiliana na mama yake. Wiki moja baadaye matokeo ya DNA yalitoka yakithibitisha kwamba Tamuna pamoja na mwanamke huyo katika mtandao wa Facebook walikuwa ni binamu. Kwa ushahidi huu, Tamuna aliweza kumshawishi mama yake kukiri ukweli na kufichua jina la baba yake. Anasema jina la baba yake lilikuwa ni Gökhan Koula. Miezi miwili ya kwanza ilikuwa ni ya kushangaza. Anasema kwamba sikuamini haya yote yaliyokuwa yakitokea. Sikuamini kuwa, anakwambia, nilikuwa nimewapata. Baada ya kupokea jina hilo, anakwambia mwanadada huyo alimpata haraka katika mtandao wa Facebook na alibaini kuwa ni mfuasi wake Tamuna katika mtandao huo wa kijamii. Kazi ya Tamuna, anakwambia, katika kuunganisha familia inajulikana sana kote nchini Georgia. Tamuna alishangaa kwamba Georgia alikuwa katika orodha ya marafiki zake kwa miaka mitatu. Gossoni hakujua kuwa alikuwa ni sehemu ya hadithi ya Tamuna.
Walipanga kukutana haraka huko Zugdidi, magharibi mwa Georgia, alikozaliwa, kilomita 260 kutoka nyumbani kwa Tamuna huko Tbilisi. Tamuna ambaye anakumbuka siku za nyuma anasema kwamba alikuwa katika mshtuko wakati huo, lakini anasema kwamba alipokaribia lango la bustani ya Garden, kinyume na matarajio yake, alihisi utulivu wa ajabu. Mzee huyo alikuwa na umri wa miaka 72. Alipofika walikumbatiana kisha wakasimama kwa muda na kutazamana kwa tabasamu. Ilikuwa ni ajabu. Aliponitazama alijua mimi ni binti yake. Tulikuwa na hisia mseto sana. Tamuna anakwambia alikuwa na maswali mengi na hakujua anzie wapi. Anakwambia tuliketi tu tukatazamana na kujaribu kutafuta pia kuanzia. Na tukajaribu kutafuta pa kuanzia. Walipokuwa wakizungumza waligundua kwamba walikuwa na mambo mengi ya kufanana. Mzee huyo wakati mmoja alikuwa ni mcheza dance maarufu huko Georgia, na pia alifurahi. Binti wa binti yake, yani wajukuu zake, pia walipenda kucheza hivyo. Binti zangu, anakuambia wote wawili wanapenda kucheza dansi na pia mke wangu, anasema huku akicheza. Mzee huyo alialika familia yake yote nyumbani kwake kuonana na Tamuna, akimtambulisha kwa kundi kubwa la jamaa, na alikutana na kaka pamoja na dada zake, wajomba zake, wanawe pamoja na wakwe zake. Kila mtu katika familia alikubali kwamba Tamuna anafanana sana na baba yake. Kati ya watoto wake wote walifanana zaidi na baba yangu. Walitumia jioni hiyo kukumbuka mambo ambayo yalipita, wakila chakula cha Kijoja, wakiimba nyimbo za Kijoja na kucheza na kupiga kinanda na aina ya koneze. Baada ya kukutana na Tamuna na baba yake, swali moja bado likabaki akilini mwake. Je, yeye kama maelfu ya Wajoja wengine alitekwa nyara kutoka kwa mama yake wakati wa kuzaliwa na kuzwa? Kwa kuwa baba na mama yake walezi wamekufa, ameshindwa kupata majibu yote. Hatimaye mnamo Oktoba, Tamuna alipata fursa ya kumuuliza mama yake halisi. Kituo cha televisheni cha Poland kilikuwa kikitengeneza filamu kuhusu Tamuna na kumpeleka kukutana na mama yake. Mama yake alikubali kuongea naye faraha. Wanasema tofauti na watu wengine ambao Tamuna aliwasaidia kuungana na familia zao, aligundua kwamba hakuwa anakwambia ametekwa nyara akiwa mtoto, ni kwamba mama yake alikuwa amemwacha na kuficha siri hiyo kwa miaka 40. Wazazi wake hawakuwa na mahusiano na walikuwa pamoja kwa muda mfupi tu. Mama yake aliona aibu sana wakati huo na kuamua kuficha ujauzito wake. Mnamo Septemba 84 alisafiri kwenda Tbilisi kwa kisingizio cha upasuaji, lakini kwa kweli alimzaa binti yake huko na alibaki huko hadi mchakato wa kusaili wa Tamuna ukakamilika.